Mtihani, eh? Mimi nimesubiria kwenye Qur'ani ikatae kwamba Yesu si Mungu. Ametufundisha Yesu ni nabii, hatukatai hiyo. Umewahi sikia tukikataa? Umesema Yesu mtume, hiyo tunakubali. Wakristo tunakubali. Kwa nini unajua tukubali? Wakolosai 3:11 inasemaje?
Kwenye 3:11 Wakolosai inasema hapo hapana Myunani wala Myahudi,
Inasemaje? Ehe. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala msenshi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo yote yote na katika nini?
kutoiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote, ni yote na katika yote yote.
Kwa hivyo anayeitwa mtume, anayeitwa nabii, anayeitwa mwana wa Mungu, anayeitwa mwanadamu, anayeitwa Mungu, kwa sababu ni yote katika yote ndani ya yote.
Ndiyo, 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 Yote.
Hiyo maandiko kwenye Biblia, mtu wa Mungu. Unajua hiyo imemaliza topic mzima, lakini kwa sababu nasema nikutibu, daktari hawezi, mgonjwa hawezi akafika kwa daktari akosa kumtibu. Umetumia kitabu cha Yohana 20:17. Wacha tumuonyeshe vitabu vile Biblia inatumika. Biblia itumiki hivyo, mtu wa Mungu. Biblia si gazeti. Hii ni Biblia, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Alijua mtakuja muulize maswali haya, akaweka misumari. 20:17 inasemaje?
Inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, Kwa Baba.
Ehe. Yesu akamwambia, usinishike, sijapaa kwenda kwa nani? Sasa tuulize hao wanafunzi mwisho, walijua Yesu ni Mungu hawakujua? Hapo hapo mtu wa Mungu, piga 27 28 inasemaje?
Inasema
Alisoma nusu nusu Biblia na maliso inasemaje?
Inasema Kisha akamwambia Tomaso,
Inasemaje? Kisha akamwambia Tomaso, leta kidole hapa, ndiyo,
leta hapa kidole chako, uitazama mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu,
na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala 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 Kumbe yule mwa kwanza hakufanyaje?
wala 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 usiwe asiamini, Usiwe asiamini, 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 bali aaminiye.
Asiwe wa kufanyaje? Asiwe wa kufanyaje? Maliza maandiko. Bali Aaminie.
Tomaso akamjibu akamwambia,
Tomaso akajibu akamwambia, ati nani?
Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu.
Ati nani? Kumbe Yesu ni nani? Yesu ni nani? Imekauka. Tuende dawa ingine, tumupatie tena dawa ingine. Anasema hivi, tutaingia kwenye Qur'ani moja moja. Ametumia tari sana. Ametumia Yohana 3:2. Yohana 3:2. Walimu wangu samahani. Qur'ani 7:204 inasemaje?
Inasema Kwenye 7:204 Qur'ani tukufu Inasema Inasema Na isomapo Qur'ani
Naam. Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Na isomapo Qur'ani ehe Imemaliza hiyo.
isikilizeni na nyamazeni.
Tuingie sasa kwenye somo. Yohana 3 anzia 1 na 2, tuangalie hapo matatizo ni gani.
Inasema Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
Inasemaje? Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, huyo mtu anaitwa Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia,
Akamujia Yesu usiku akamwambia, alimwambiaje?
Rabi, Rabi, Rabi.
Alimwambiaje? Hakujua rabi maana yake. Wacha tumfundishe rabi maana yake. Rabi ni lugha ya Kigiriki na lugha ya Kiarabu. Tuingie kwenye Qur'ani sasa. Qur'ani Suratul Fatiha. Piga rabi maana yake ni nini? Inasemaje? Suratul Fatiha sura ya kwanza. Piga maana yake ya rabi. Hajue rabi ni Mungu. Kumbe Yesu ni nani? Ni Mungu. Inasemaje?
Suratul Fatiha.
Ehe.
Inasema inasema tamko hili Rabi hufasiriwa Mola au Bwana.
Jina, tamko, tamko hili rabi aje ati ni Mola au Kumbe Yesu ni Mola au nani?
Bwana.
Yesu ni Mola au nani?
Bwana.
Na Bwana ni jina la nani?
Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni maandiko. Tena tuangalie, kuna matatizo nimeona amekuwa nayo kabla sijaanza kufundisha Mungu ni nani. Ametumia kitabu cha Yohana 14:1. Mtu wa Mungu usitumie Biblia sana na uiamini. Tumia Qur'ani zaidi tukufundishe hiyo. 14:1 inasema.
Inasema msifadhaike mioyoni mwenu,
Ehe. Msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, Mungu niamini na mimi.
Mnamwamini nani? Niamini. Ehe.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Akaweka swali, Baba ni nani? Wacha tumuonyeshe Baba ni nani. Yohana 10:30 inasemaje?
10:30.
Inasemaje?
Yohana Mtakatifu 10:30 inasema hivi.
Biblia inasemaje?
Kwenye 10:30 inasema Inasema hivi.
Ehe. Inasemaje?
Inasema mimi na Baba tu umoja.
Mimi na Baba Ati nini?
Mimi na Baba Tu umoja.
Tu wangapi?
Alikuja kama anwani akauliza hilo swali. Yohana 14:7 alijibiwa aje?
Inasema kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Inasemaje? Kama mungejua Yesu, mungemjua na Baba.
Tangu sasa mnamjua, mnamjua tena mmemuona.
Tangu sasa mnafanyaje? Safiri tena tena mumemuona. Endelea msomaji.
Inasema Filipo
Inasemaje? Filipo akamwambiaje?
akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Ati Bwana, utuonyeshe tu Baba yatosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote,
Yesu akawaambia, nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, Wewe Filipo usinijue?
wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aliyeniona nini? Kumbe Yesu ni nani?
Baba.
Yesu ni nani?
Baba.
Kumbe si mama. Sasa tuulize Biblia, huyu baba ni Mungu si Mungu? Kitabu kinaitwa Waefeso 4:6 inasemaje? Waefeso 4:6 inasemaje?
Waefeso 4 aya yake ni ya 6.
Ehe.
Kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu.
Inasemaje?
Waefeso 4 aya yake ni ya 6 inasema hivi.
Ehe.
Inasema Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
Inasemaje? Mungu mmoja, naye ni baba wa kina nani?
Wa wote.
Kumbe baba ni Mungu wa Tuulize Mungu wa Qur'ani na Mungu wa Kristo ni mmoja.
wote.
Kitabu kinaitwa Qur'ani 29:46 inasemaje?
29:46 Al-Karim.
Ehe.
29:46 Inasema, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
Inasemaje? Ehe. Wala usipishane na watu ambao wanaitwa Wakristo walipewa kitabu kabla yenu,
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri,
ila tujadiliane kwa majadiliano mazuri, isipokuwa Wale waliodhulumu miongoni mwenu.
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Na semeni, Semeni, tunaamini yaliyoteremshwa
Ati aje? Semeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenyu.
kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Hati Mungu wetu Hati kumbe Mungu wetu na Mungu wao ni nani?
Mmoja.
Na tumepata huyo Mungu anaitwaje?
Baba.
Anaitwaje tena?
Baba wote.
Tena anaitwaje? Yesu Kristo.
Yesu.
Hiyo ndio baba yenu mtu wa Mungu. Ni ile mnapinda pinda. Sasa hebu tuangalie kuna kadonge kingine nahitaji kumupatia. Nahitaji nimupe kadonge hapa ama nimusamee hapa.
Mpe.
Ama nimupe? Alright. Nipigie kitabu ambacho analeta. Ameleta kitabu ambacho kinaitwa hiyo amekubali Mungu. 24:14 amekubali Mungu mmoja, Mungu wetu na wao ni moja. Nisomee sasa hii 29:19 Luka. Alafu nifundishe kwa dakika ambazo zimebaki ngapi?
Zimebaki dakika 8.
8 bado eh? Hapo nitafundisha kweli kieleweke. Inasemaje? Inasemaje? 29 ama hiyo wacha nimuongoje part 2. Ninajua kuna mahali ataenda hapo, nitamfungulia mwanya. Sasa Mungu wetu ni nani? Kulingana na Biblia na Qur'ani. Watu wa Mungu, huwezi ukaona Mwenyezi Mungu na macho. Huwezi ukaona Mwenyezi Mungu na macho. Lakini kuna kitu ambacho kitakusaidia ukamwone. Nisaidie kitabu kinaitwa Qur'ani. Qur'ani 31:11 inasemaje? Qur'ani 31:11 msomaji inasemaje?
Kwenye 31:11.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ehe.
31:11 Qur'ani tukufu.
Inasemaje?
Ndio hiyo inasema.
Ehe.
Vyote hivi ameviumba Mwenyezi Mungu.
Vyote hivi Ameumba Mwenyezi Mungu.
Basi nionyesheni ni nini
Basi nionyesheni ni nini walichoumba Kumbe Mwenyezi Mungu peke yake ndio nani?
walichoumba wale wasiokuwa yeye. Muumbaji.
Kwa hivyo hakuna mwingine ambaye anaweza akafanyaje?
Kaumba.
Tuulize Biblia. Yesu, wewe unaweza ukaumba? Wakolosai 1:15-16 inasemaje?
Kwenye Wakolosai 1 haya Kenya 15 hadi 16.
Inasemaje?
Kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu.
Kwa sawa inasemaje?
Inasema, Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Ehe. naye hati ni mfano wa Mungu asiyeonekana, Ndiyo, kwa kuwa katika yeye
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Hati nini?
Katika yeye Vitu vyote viliumbwa.
nini? Kumbe vitu vyote viliumbwa katika nani?
Katika Yesu.
Kwa hivyo katika Yesu vitu vyote vilifanyaje?
Viliumbwa.
Atakosa kuwa muumbaji.
Vilivyo mbinguni Na vilivyo juu ya nchi.
na wapi? Oh, huyo anaitwa Yesu ndio muumbaji. Sasa tuingie tena sehemu nyingine, maana tumeona Yesu amefanya uumbaji kwenye Qur'ani, ameumba, lakini wanasema ni idhini ya Mungu. Nitawasubiria hapo, nipatie 3:49 Qur'ani inasemaje? 3:49 inasemaje?
3:49 inasema,
Wakristo tulia, Wakristo tulia. Inasemaje?
3:49 inasemaje?
Inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli
Ehe. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ni ya kwamba ninawaumbieni katika udongo, hati ninawaombea katika udongo kama sura ya nini?
kuambia, nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbeni katika udongo kama sura ya ndege, ndege,
Kumbe Yesu aliumba sura ya ndege kupitia nini?
udongo.
Tuulize Mwenyezi Mungu, wewe unatumianga udongo kuumba ama unatumianga chuma? Nisaidie Qur'ani 15:26 inasemaje?
15:29.
26, 26 inasemaje?
15:26.
Ehe.
Inasema na tulimuumba mwanadamu
Inasemaje? Na tulimuumba mwanadamu.
kwa udongo.
Kumbe mwanadamu ameumbwa kwa nini?
Udongo.
Na nani amemuumba? Mwenyezi Mungu. Na huyo Yesu ameumba kwa nini?
Udongo.
Kwa udongo. Sasa kwa nini hawaelewi Yesu? Wakolosai 2:2 inasemaje? Wakolosai 2:2 inasemaje? Kwa nini wasielewe Yesu?
Kwenye Wakolosai 2:2 nayo inasema ili wafarijiwe mioyo yao,
Ehe. Inasemaje? Ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote kwa kufahamu kwa hakika,
wakiunganishwa katika upendo, kapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
wapate kujua kabisa siri ya nani?
Ya Mungu, yani Kristo.
Ehe. Yaani kumbe hii siri ya Mungu ni nani?
Kristo ya Mungu.
Kumbe Kristo ni siri ya nani? Mtu anaweza akajua siri kweli? Hebu tuulize Qur'ani. Qur'ani, Waislamu walipatika kupata vitu ya siri ya Mungu ya kiroho waelewe. Qur'ani 11:7, piga maelezo yake. Nimekuonyesha hapo. 11:7, piga hiyo tanibi yake. Itusaidie, wanaweza kuelewa masuala haya ama hawawezi? Inasemaje?
11:7 maelezo yake.
Ehe. Inasemaje?
Inasema hivi.
Nimekuonyesha hapo chini, angalia angalia haraka haraka, inasemaje? Mtu wa Mungu hapo, time yangu inaendelea kukimbia kweli kweli. Ehe, 11 hapo, piga hapo mtu wa Mungu.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema kila inavyokupita moyoni mwako,
Ehe. Kila inavyokupita moyoni mwako kumsaishia
kumsababishia Mwenyezi Mungu, basi sivyo vitu vilivyohusiana na roho
Malisa, basi sivyo vitu vilivyohusiana na roho
hatuwezi kuvijua,
hatuwezi kuvijua. Malisa ile andiko msomaji.
Seuze vilivyohusikana na Mwenyezi Mungu,
Seuze vilivyohusikana na Mwenyezi Mungu, anaambiwa mtume.
anaambiwa mtume, wanakuuliza katika haki ya roho,
Watu wa wanakuuliza habari katika vitu vya roho, waambiaje?
waambie Waambie kuwa roho ni kitu mambo ya Mwenyezi Mungu.
Waambie kuwa roho Hiyo ni kitu na ni mambo ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa tuulize Qur'ani, Yesu ni roho ama si roho?
Dakika 2.
Wanaweza kujua hayo masuala ya roho? Nisaidie Qur'ani 4:171 inasemaje? Qur'ani 4:171 inasemaje?
Kwenye 4:171 nafika pale taratibu tu, inasema hivi.
Ehe. Inasemaje?
4:171 inasema
Inasemaje?
Qur'ani tukufu, enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu,
msipite kiasi katika dini yenu,
msipite kiasi katika dini yenu, wala msimuseme Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli.
wala msimseme Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na neno,
Masihi Isa mwana wa Mariamu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yeye ni neno. Maliza ile andiko.
Neno lake tu alilopeleka Mariamu, Na ni roho, Ni roho.
Safiri. Hati ni nini? Hati Yesu ni nini?
Neno na ni roho.
Kwa hivyo na Qur'ani imesema maneno ya roho Waislamu hawezi kufanyaje?
Fahamu.
Na ni siri ya nani?
Ya Mungu.
Sasa roho ni nani? Imeisha madakika moja. 4:24 Mathayo. Yohana inasemaje?
Inasema Mungu ni roho.
Mungu ni nani?
Ni roho.
Mungu ni nani?
Ni roho.
Na Isa ni nani?
Neno.
Ambaye tena Isa ni roho tena neno, mtu wa Mungu na sawaje? Wacha tuachie hapo tungoje part 2.